Halmashauri ya utalii nchini imewaagiza wakurugenzi wakuu wa hoteli ya Taita Hills Resort na Salt Lick Resort huko Taita Taveta kufika mbele yake kujibu madai ya ubaguzi wa rangi. Hatua hii ikifuatia malalamishi ya wafanyakazi waliohudumu kwenye hoteli hizo.
Mkahawa wa kifahari wa Salt Lick Safari Lodge kaunti ya Taita Taveta unakabiliwa na madai ya kuwabagua wafanyikazi wake kwa misingi ya rangi. Mkahawa huo ulioko katika hifadhi ya wanyama ya Tsavo na ambao hupata wateja mashuhuri imebadili sifa zake kwa madai kuwa wasimamizi huwanyanyasa wafanyikazi. Kanda hii ya video ikionyesha kila wafanyikazi wanalalamika dhidi ya meneja mkuu Sanjeev Kumar mwenye asili ya Kihindi na ambaye amelaumiwa na lugha mbaya na kutokuwa na heshima kwa wafanyikazi. Kumar anadaiwa kuwadunisha wafanyikazi weusi na hata kubadilisha baadhi ya majukumu. Katika barua kwa wakurugenzi wa mkahawa huo, mamlaka ya kudhibiti sekta ya utalii imetoa makataa ya siku 5 kwa usimamizi kutoa majibu kufuatia malalamishi hayo. Katika barua iliyotumwa kwa mkahawa huo na tulioiona, mamlaka hiyo imesema imepokea malalamishi kadhaa kutoka kwa wafanyikazi kuhusiana na tabia ya meneja wao mkuu ya kukiuka haki za wafanyikazi, kuwadhulumu, kuwadunisha na kuwanyima siku za kupumzika. Mamlaka hiyo imeongeza kuwa imewataka wakurugenzi wa Salt Lick Safari Lodge kufika mbele yao mjini Mombasa chini ya siku 5 kuandikisha taarifa, la sivyo mamlaka itasitisha leseni yao ya kutoa huduma na kuwachukulia hatua za kisheria. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.